Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Methali. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake hushika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake, na matendo yake yamsifu malangoni. Neno la Bwana.
Pili inatoka waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6. Ndugu zangu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjuavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa maana ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Bali tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Neno la Bwana.
Wapendwa watazamaji wa TBC televisheni ya taifa na wasikilizaji wa radio TBC, karibuni katika tafakari inayohusu masomo ya Dominika ya 33 ya mwaka A wa Kanisa. Mimi ninayekukaribisha katika tafakari hii fupi ni Padre Jovitus Francis Mwijage, mkurugenzi wa mashirika ya kipapa katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Wapendwa, leo tunaadhimisha Dominika ya 33 ya mwaka A wa Kanisa, na leo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 4 ya siku ya maskini duniani. Ninapenda katika tafakari hii ni toe tafakari kwa kutumia somo la kwanza, la pili na la Injili, na baadaye tutatafakari kwa pamoja ujumbe Baba Mtakatifu aliyoutoa katika Dominika hii ya 4 ya siku ya maskini duniani. Wapendwa katika Bwana, mwanafalsafa wa Kigiriki Socrates alisema, maisha ambayo hujayafanyia tathmini sio vizuri kuyaishi. Kwa lugha ya Kiingereza, unexamined life is not worth to be lived. Wapendwa, katika tafakari yetu hii, sisi Wakatoliki tunapokaribia mwisho wa mwaka wa kanisa, inabidi tufanye tathmini ya kina kuhusu maisha yetu, jinsi tulivyopita mwaka mzima kwa kuongozwa na masomo haya tuliyosema kwamba Somo la kwanza, la pili na la Injili. Kwa ujumla masomo yote matatu yanatufanya tutafakari ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo na jinsi tutakavyotoa hesabu siku ya mwisho. Tukianzia katika somo la kwanza, somo la kwanza linazungumzia mwanamke mwenye hekima na linasema mwanamke huyu amebarikiwa na Mungu. Pia tumesikia katika somo hilo kuwa mwanamke huyu ni mwema na anaaminika, anatenda mambo yote kwa moyo mnyofu, ni mchapakazi na ni mkarimu kwa maskini. Yeye pia hupendwa na kuthaminiwa na kila mtu. Kwa ufupi, huyu mama anapamba nyumba kwa uzuri wake. Kwa sifa hizo, mwanamke huyu siku ya mwisho atatoa hesabu nzuri, kwa kuwa yeye ameshika neno la Mungu na ameliishi neno la Mungu. Sasa wewe mwanamke ulioolewa, watu walio karibu nawe na wa nje wanapokuangalia, je, unazo sifa hizo? Basi akina mama, uwe umeolewa au hujaolewa, ninawaalika mfanye tathmini ya kina jinsi mlivyoishi mwaka mzima. Na pia kama wewe ni binti, je, unazo sifa hizo za mwanamke mnyofu na mwanamke mwema? Kila mmoja atafakari, hata na akina baba ujaribu kuangalia sifa zinazotolewa juu ya mwanamke mwema, na wewe ujiulize, je, mimi ni baba mwema? Ni mwaminifu, ni mchapakazi, ni mkarimu, ninapamba nyumba yangu kwa fadhila hizo au hapana? Wapendwa katika Kristo, somo la pili linatualika kuwa ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wapendwa, Mtume Paulo aliwaalika watu wa Tesalonike wajitayarishie siku ya mwisho, yaani wasilale usingizi, bali wakeshe, kwa kuwa walibatizwa watembee katika mwanga wa Kristo. Vivyo hivyo nasi wabatizwa wakati huu tunaalikwa mimi na wewe tutembee katika mwanga wa Kristo. Tusilale usingizi kama wale wengine, bali tuishi amri za Mungu na neno la Mungu liwe taa ya miguu yetu, kama tunavyosikia katika Zaburi ya 119 aya ya 105. Pia tunaalikwa tukeshe kwa sala na matendo mema, na tunaweza tukafanya tathmini. Je, mimi na wewe mwaka mzima tumeongozwa na mwanga wa Kristo? Je, tumeziishi amri za Mungu? Na mwaka mzima, je, tumeongozwa neno la Mungu? Wapendwa katika Kristo, somo la Injili linatualika kutoa hesabu kwa talanta tulizokabidhiwa. Kwa kuleta wazo hili, Bwana wetu Yesu Kristo ametoa hadithi ya mtu mmoja aliyetoa talanta kwa watu watatu. Tumesikia aliyepewa talanta 5 alizalisha zikawa 10, na aliyepewa talanta 2 alizalisha zikawa talanta 4, na yule ambaye alipewa talanta 1 hakuzalisha chochote. Wataalamu wa Biblia wanasema anayetoa talanta ni Mungu, hasa nafsi ya pili, Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya ufufuko wake alikwenda mbinguni na anasubiri twende tutoe hesabu siku ya mwisho. Sisi sote wafuasi wake walio katika kanisa tumepewa talanta, na mwisho wa maisha yetu hapa duniani itabidi kila mmoja atoe hesabu. Ili kutoa hesabu nzuri, inabidi tuishi maisha ya uaminifu na kuwajibika, au kwa maneno mengine tuishi Ukristo wetu kweli kweli na kwa kiaminifu. Wataalamu wa Biblia wanaendelea kusema talanta za kikanisa tulizopewa ni pamoja na Injili ambayo ndiyo mwongozo wetu wa wokovu, na sakramenti za kanisa kama vile ubatizo, ekaristi, upatanisho, kipaimara, upadirisho, mpako wa wagonjwa na ndoa. Pamoja na hizo talanta, pia kila mtu amepewa talanta binafsi, kama vile wengine ni wajenzi, wengine ni waandishi wa habari, wengine ni walimu, wengine ni madaktari, wengine wakulima, wafanyabiashara, wauguzi, viongozi wa sekta mbalimbali, marubani, madereva na waimbaji na kadhalika. Wapendwa, tunaalikwa mimi na wewe, kila mmoja atambue kwanza karama alizo nazo na aweke bidii kuzalisha talanta nyingine, kama tulivyosikia wale wawili waliopewa talanta walizalisha talanta nyingine zaidi. Hivyo tunaalikwa mimi na wewe tusiwe wavivu, tusiwe wa binafsi na tusivuruge jamii au jumuiya ya Kikristo kwa talanta tulizonazo. Tunaambiwa na wataalamu wa Biblia kwamba Mafarisayo na waandishi hawa walikuwa ni watu waliovuruga jumuiya na jamii kwa talanta walizokuwa wamepewa. Na yule ambaye akuzalisha talanta yoyote, wataalamu wanasema kwamba ni sawasawa na Mafarisayo hao. Kwa hiyo mimi na wewe tunaalikwa tusiwe kama hao Mafarisayo, tusiwe kama yule ambaye akuzalisha talanta yoyote. Tunaalikwa tutumie talanta au vipaji tulivyo navyo kwa kujenga ufalme wa Mungu, kwa kuwasaidia wengine na sio kujitajirisha au kujinufaisha binafsi, bali talanta zetu ziwe ni kwa ajili ya maendeleo ya jamii, taifa letu na kanisa letu. Au kwa maneno mengine, talanta zetu ziwe ni kwa ajili ya jamii ya Kikristo na sehemu ambapo tunaishi. Wapendwa katika Kristo, wapendwa taifa la Mungu, kama tulivyosema mwanzoni, leo tunaadhimisha Dominika ya 4 ya maskini. Siku hii imeanzishwa miaka 4 iliyopita na Baba Mtakatifu Francisco. Kwa hiyo kila mwaka Baba Mtakatifu Francisco anatoa ujumbe kwa ajili ya siku hii, na kauli mbiu ya ujumbe wa mwaka huu ni umnyoshee maskini mkono wako. Na maneno hayo ameyanukuu kutoka katika kitabu cha Joshua bin Sira sura ya 7 aya ya 32. Baba Mtakatifu anasema kwa kupitia maskini tunapata nafasi ya kukutana na Kristo anayeteseka na muhitaji, maana kila mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Na hayo tunayasoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 aya ya 27. Kwa hiyo siku ya leo tunapoazimisha siku ya maskini duniani, Baba Mtakatifu anatualika tuonyeshe upendo na mshikamano wetu kwa maskini. Pia tuwakumbuke maskini kwa sala na ukarimu wetu. Kwa kuboresha wazo hili, Mtakatifu Agustino anasema yule ambaye ana upendo katika moyo wake yupo tayari kusaidia wengine. Kwa hiyo tuwasaidie au wahitaji. Pia Baba Mtakatifu Francisco anataka tuwape mkono wa heri wale wote wanaoteseka kwa sababu ya umaskini wa ugonjwa, wapweke, na tusionyeshe dalili yoyote ya kuwadharau, kuwachoka, kuwabeza kwa sababu ni maskini. Tukumbuke kuwa yeye aliyotoa vipaji au utajiri ulionao au tulionao ndiye huyo huyo aliyewapa nao umaskini. Hivyo tusikilize vilio vyao, kero zao, na tusikatae kuwasikiliza kwa sababu ni maskini. Wakati wowote tuwaite washiriki nasi katika maisha yetu ya familia na ya jumuiya. Na tukumbuke kuwa hawa ni binadamu kama sisi, wanastahili heshima na kuthaminiwa utu wao kama sisi. Baba Mtakatifu anaongezea akisema kuwa kuna umaskini mwingi ambao umeletwa na ugonjwa wa virusi vya korona. Na anasema kuwa na ugonjwa huu kisiwe kisingizio cha kuacha kuwasaidia wahitaji hasa maskini. Pia anatuasa tuache tabia ya kulimbikiza mali na kuwaacha watu wengine hawana kitu. Na kwa kusisitiza wazo hili, mwanasiasa wa India Mahatma Gandhi kwa kukemea wazo hilo anasema juu ya ulimbikizaji mali, anasema yule ambaye ana mali ambazo hazitumii ni mwizi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiulize na tujitathmini, mali tulizo nazo tumezipata kwa njia zipi? Na je, mali tulizo nazo zinatusaidia kuendeleza ufalme wa Mungu na hasa kwa kuwasaidia maskini au hapana? Na mwisho, Baba Mtakatifu anatualika tumuombe Mama Bikira Maria, mama wa maskini, atuombee tuwe tayari kusaidia maskini. Tunajua kwamba Mama Bikira Maria alitengwa kama maskini, alijifungulia katika zizi la ng'ombe. Kwa hiyo na yeye Mama Maria alionja hali ya umaskini. Tumuombe aendelee kutuombea tuweze kuwatambua maskini tulionao katika mazingira yetu na kuwasaidia, na zaidi tutambue hata sisi umaskini tulio nao wa mawazo au umaskini tulionao wa kiroho, na hayo tuweze kuyafanyia kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami Padre Jovitus Francis Mwijage, mkurugenzi wa mashirika ya Kipapa. Asanteni na watakia usikizi mwema na utazamaji mzuri kwa vipindi vinavyoendelea.